Hakika mmetenda vyema sana. Wakati ndugu zetu polisi wananiita, hatua mliochukua ndiyo hatua inayotakiwa. Tunaposema tutapiga kura na tutalinda kura, ndiyo tafsiri yake. Tumeanza leo. Tunamkataa Jerry kwa sababu ameshindwa kurudisha chenji. Tulitarajia tuna mbunge ambaye ni mwakilishi wa wananchi. Mwakilishi maana yake anatakiwa aende bungeni akatupelekee mawazo yetu, na kama hana basi akutane na sisi ili tubadilishane mawazo na aweze kujua anaenda kutusemea nini. Miaka 5 imepita, hatujasikia akizungumzia changamoto za barabara, hatujasikia akizungumzia changamoto za maji, hatujasikia akizungumzia changamoto za gharama za matibabu kwa kina mama wajawazito wanaoenda kujifungua na watoto wenye mwaka 0 hadi miaka 5. Pia hatujasikia akizungumzia changamoto za wazee wetu wenye umri wa miaka 60 kwenda bure ambao wanatakiwa watibiwe bure. Kwa kitendo hicho peke yake, sisi wajibu wake ni kumnyonyoa. Maana yake nini? Wananchi wa jimbo la Ukonga tunajitambua. Ndugu zangu, leo hii mimi kama mbunge wenu mkinichagua, nina mambo makubwa matatu ya kwanza nayo. Ndugu zangu, mimi sio muumini wa kuajiriwa. Mimi ni muumini wa mtu kufanya kazi ya kujiajiri, tena ya ujuzi, sio ubangaizaji au udalali, tena ya ujuzi, utaalamu. Ndugu zangu, nimejipanga kupitia mfuko wa jimbo ambao kwa miezi 3 inatoka hela mfuko wa jimbo shilingi milioni 97. Wengi najua hamjui kitu. Kuna watu wanadhani mfuko wa jimbo ni milioni 2. Ukipiga 97 mara mwaka mmoja, wale wenye hesabu mtapata. Ukipeleka mara 12, ukapeleka mara 97 kwa miezi 3, ukaipeleka 97 mara 4, alafu kazi ambayo ni sana mwaka, ukazidisha mara miaka 5, ya bilioni 1 hatujawahi kuiona mtaani. Kazi ya pesa ile ya mfuko wa jimbo ni kwenda kutembelea wananchi wake na kusikiliza changamoto zao, na wakati huo huo pesa ile itatue. Yaani kikawaida tunapokutana na mwakilishi wetu tunazungumza kwamba tuna shida ya kivuko kinachokuwa na thamani chini ya mgao wake wa ile miezi 3, anatakiwa atatue. Na pesa ile sio mkopo, pesa ile ni maalum kwa kazi hiyo. Tunamaliza miaka 5 hajatoka hadharani kusema zaidi ya bilioni 1 iliyokusanya imefanya kazi gani. Sasa wananchi wa Ukonga hatuwezi kukubali kuendelea kuwakilishwa na mbunge wa namna hii. Huu ni wakati wa kumwondoa, tena sio kwa polepole. Lakini bado mimi ni mtoto wa Uswahilini, maisha yetu ya Uswahilini tunayajua, na mimi ni miongoni mwa watu ambao tulimtengeneza Jerry kipindi hicho. Jerry tulimtengeneza kata ya Gongo la Mboto, tukampa udiwani mara ya kwanza, akawa naibu meya. Miaka 5 ikapita, tukampa udiwani mara ya pili, akawa meya mwenye mji wake. Hakuna kilichofanyika kwenye kata ya Gongo la Mboto na hata kata jirani. Kuna wananchi wana wasiwasi na swala la namba za mpiga kura. Ndugu zangu, sasa hivi Tanzania hadi leo hatuna uchaguzi wa kutumia kadi za digitali. Tunatumia upigaji wa kura wa manyo. Maana yake nini? Unachukua karatasi yako, kadi yako mpiga kura, unakwenda kwa msimamizi wa uchaguzi, anakupa karatasi ya kupiga kura, unaenda kuandika. Hii habari ya kuambiana kwamba ukimpa kikaratasi namba ile kura zimepigwa, ndugu zangu, tusidanganyike. Bado tunapiga kura kienyeji. Wewe cha kufanya tu kwamba nipe na mimi gao yangu, mpe namba, hana cha kufanya. Hizo ni dalili za mfamaji, haishi kutapatapa. Ndugu zangu, tunatakiwa tufanye maamuzi ya kweli tarehe 29.
Na wala msijidanganye, maisha yetu yanaongozwa na siasa. Wanasiasa ndio wanapanga bei ya chakula, bei ya ngano, bei ya unga wa kawaida, bei ya mchele, bei ya mahindi, usafiri wa daladala na tiba hospitalini, ndio wanaopanga. Kwa hiyo tujitahidi, tupambane. Ninajua kuna wanaoamini kwenye no reform no election, lakini pia sisi tunaamini kwenye kupiga kura na kulinda kura. Tumefanya testi kidogo hapa ya kunilinda mimi Bakari Shingo. Tuchukulie sasa ndio tuko kwenye sanduku la kura, wamekuja, tunafanyeje? Hawajasikia, tunafanyeje? Tunalinda kura tukiamini muhuni hasusiwi, kwa sababu naenda kujiandaa kushinda, na lazima nitoe elimu ya uraia, na lazima tulinde kura zetu. Tutasachiana na kwenye chumba cha kura. Na hii salamu tunapelekea kura zetu za Bakari Shingo haziibwi. Kura zetu ndugu zangu haziporwi. Dawa ni moja, saa 12 asubuhi tumejaa vituoni. Saa 12 asubuhi kabla vituo havijafunguliwa. Na ndugu zangu, tusisite kwenda kuwaomba kura wana CCM, kwa sababu wote tupo kwenye soko moja na wote tuko kwenye hospitali moja na kwenye shule moja, wote tunalalamika. Wapo wana CCM wanashindwa kujitokeza hadharani, lakini ndani ya mioyo yao inalia, ndani ya mioyo yao damu zinaporomoka. Tuwashawishini, tuwaombeni, kura ni siri, na kuombeni, nendeni kwa ndugu zenu, kwa rafiki zenu, kwa wapenzi wenu, fikisheni ujumbe kwamba jimbo la Ukonga tunakwenda na Bakari Shingo.
Tumemleta Bakari Shingo jimbo la Ukonga ACT Wazalendo kwa sababu mapambano juu ya mabadiliko ya taifa hili ni safari ndefu, ni safari ndefu, sio ya leo wala ya, hatupaswi kukata tamaa. Sisi ACT Wazalendo tumesema hatumuachi CCM peke yake kwenye jukwaa hili la uchaguzi, tutaenda kufia kwenye sanduku la kupiga kura.